We honor you, Lord. We bless your name. You are worthy of our praise. You are worthy of our worship, Lord. We surrender before you. Have your way as you touch our lives, as you minister to the sick. You are able, Lord. We bless your name. We give you glory. We bless your name. Kasharababo. Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord Most High. You are the Lord.
Yes, you are the Lord Most High. Yes, you are the Lord
The Lord.
Most High.
You are the Lord.
Yes, you are the Lord
Most High, Lord.
Most High. Yes, you are the Lord Most High.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Oh yeah.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana. Mfalme. Wewe ni Bwana. Mfalme.
Kitabu cha Injili ya Yohana 11 mstari wake ni wa 13.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 11 kuanzia 13. Biblia inasema, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
11:43.
11:43. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Kitabu kile cha Exodus 10:26.
Kutoka 10 kuanzia 26. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
Naomba unisomee 22 inasemaje? 10:24.
Farao akamwita Musa
Farao akamuita Musa,
na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana.
aya nendeni mkamtumikie Bwana.
Kondoo zenu na ng'ombe zenu
Kondoo zenyu na ng'ombe zenyu,
tu, na ng'ombe zenu tu na waachwe.
Kondoo na ng'ombe na waachwe.
Watoto wenu nao na waende pamoja nanyi.
Endeni na watoto.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasemaje? Ni lazima utupe mikononi mwetu
na wanyama wa dhabihu
na wanyama wa dhabihu
na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi.
Makundi yetu pia yatakwenda pamoja nasi.
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja,
Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana.
Father, thank you for your word this morning. In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Kichwa cha ujumbe wetu asubuhi ya leo ni total deliverance ama ukombozi kamili.
Napenda uelewe ya kwamba kunayo tofauti kati ya wokovu na ukombozi. There is a difference in between salvation and deliverance. Salvation is a gift. You don't pay anything to be saved. It's a gift you receive. The only price you pay is the price of your faith, your ability to believe. Hiyo ndio tu gharama unalipa. Wokovu ni bure. Yesu amepeana bure, amemwaga damu yake msalabani. Lakini usipolipa gharama ya kuamini Yesu ni dhabihu, hawezi kuokoka. As much as it is free gift, many are not saved today. Why? Because they have not believed the sacrifice that Jesus has given. Praise the name of the Lord Jesus. Salvation is a gift, but deliverance is a process. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Naomba uangalie andiko hilo ambalo tumelisoma. Maandiko inasema Lazaro akawa amekufa. Na Biblia inasema kabla afe, alipoanza ugonjwa tu, ndugu zake, mstari ule wa kwanza, walituma ujumbe kwa Yesu na wakamwambia, ndugu yetu yule umpendaye sana hawezi, ni mgonjwa. Maandiko inasema Yesu alipopokea ujumbe ule akakaa zaidi siku zingine tatu mpaka Lazaro akafa. Alipokufa, Biblia inasema Yesu akawaambia, twendeni, ndugu yetu amelala. Akaona hawaelewi, akawaambia amekufa, twende tukamfufue. Wanapofika, Lazaro amekaa kaburini siku tatu, ya nne ananuka. Mtu huyu ni mtu gani? Ni mtu ambaye maandiko imenakili ya kwamba yeye umpendaye hawezi. Haleluya. Amenakiliwa, anapendwa, lakini amechelewa Yesu kufika kwa mtu ambaye anampenda, na mpaka majirani wanajua anapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anauliza, kwa nini Bwana amechelewa kujibu maombi yangu? Sababu anakupenda. Ongea na jirani, mwambie because you are loved. Akachelewa kwa sababu alimpenda. Mambo yakaharibika sababu alimpenda. Haleluya. Wakati mwingine tunajiuliza maswali, kwa nini nipitie hali hii? Kwa nini nipitie haya? Sababu unapendwa. Haleluya. Sababu unapendwa. Ndio sababu unayapitia na hayaja kumaliza. Ndio sababu unayapitia na ungali unatumaini ndani ya Bwana. Alimpenda akakachelewa kufika. Haleluya. Mara nyingi wale Bwana anapenda hana haraka. Anakuja hata kuchelewa, waonekane wamechelewa, wachekelewe, wadhihakiwe, watukanwe, wawekelewe majina, na Bwana anawapenda. Haleluya. Lakini namshukuru Bwana, ukiona amechelewa kufika, wakati atakapofika, muujiza atakaotenda utafunga vinywa vya watesi wote. Akachelewa, wakamzika. Wanauliza dada zake, yule jamaa si tunajua anapenda ndugu yenu, mbona hakufika? Hawakujua Bwana wa majeshi alingojea wawadhihaki, akangojea wakawachekelee, lakini akaja na muujiza moja ambao umevunja na unanyamazisha kila kinywa.
Wewe ambaye unasema nimemgoja sana, usikate tamaa. Endelea kumgoja. Mradi tu ulituma ujumbe. Walisema umpendaye hawezi, basi akafa na akazikwa. Anapozikwa, Yesu anakuja, anawauliza mmemweka wapi? Walijua wamemalizana na yeye. Nisikie mtu wa Mungu, watu wanaopendwa na Yesu, hey, hata kama utaona wameenda chini, yapo matumaini ya kuinuka tena. Watu wanaopendwa na Yesu, hata kama utaona wameaibishwa, yapo masaa ya kuheshimishwa yanakuja. Watu wanaopendwa na Yesu, hata kama utaona wamechekelewa, yapo masaa ya kucheka kwao yanakuja. La kuombea neema kwa jina la Yesu, Bwana akuingize kwa hayo majira. Hey! Alimpenda sana. Mstari wa kwanza, dada zake wanatuma ujumbe, Lazaro umpendaye ni mgonjwa, hawezi. Wajua kuna statement zingine zinawekwa zikutachi. Eh? Lazaro si wa kawaida. Lazaro yule. Eh? Yaani hata kama una shughuli, achana na shughuli, uje mbio. Eh? Lazaro yule umpendaye. Anasemaje mwandishi wa Biblia? Uko ama umeenda wapi? Anasemaje? Mstari wa kwanza 11.
Basi mtu mmoja alikuwa mgonjwa,
Mtu mmoja alikuwa mgonjwa, Ehe.
Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Ehe.
Ndiye akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa.
Ehe. Ehe.
Basi wale dada wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa.
Ehe. Wanatumana yeye umpendaye ya watu wengi. Wanafikiria waliopendwa na Yesu hawawezi kupitia mapito. Nisikie, wanaopendwa pia wanaweza pitia mambo, lakini kuna tofauti ya wanaopendwa na Yesu kupitia mambo. Wanayapitia ndani ya matumaini. Haleluya. Amekufa akazikwa. Yesu anakuja, mumemweka wapi? Wanamwambia Bwana, njoo uone. Amelala hapa, ameoza, ananuka. Yesu akawaambia, liondoeni jiwe. Wakalibingirisha jiwe. Walipobingirisha jiwe, Yesu akamuita. Hapo ndipo ujumbe wangu huko. Akamuita Lazaro, njoo huku nje. Maandiko yanasemaje? Huyo jamaa akatoka amefungwa uso, mikono na miguu. Yesu akawaambia, mfungueni, mumuache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna kuitwa na kufunguliwa. Kuna kuitwa kutoka kwa dhambi na kuingia kwa wokovu na kwa ufalme, na kuna kufunguliwa. Lazaro alitoka ndani ya kaburi, lakini angali amefungwa. Hiyo inamaanisha nini? Unaweza tembea lakini uko ndani ya kifungo. Unaweza ongea lakini uko ndani ya kifungo. Ametoka kaburini lakini amefungwa. Total deliverance ni result inayotokana na kuitwa, kuingia ndani ya Yesu. Unapoingia ndani ya Yesu, anaanza safari sasa ya kukufungua, kukukomboa, kukusafisha, kukuondoa kwa maagano, kukuondoa kwa vitu vilivyofunga maisha yako.
Alikuwa amefungwa akatoka, ameitwa na akatoka. Wakati mwingine baada ya kuitwa na kumjua Yesu, tamani ufunguliwe. Sikiza, nilikuwa naongea na watu hapa kwa mkesha, nikasema kitu kwamba kuna tofauti ya kuwa possessed na demons. Kupossessiwa ni kufanya nini? Ndio kupagawa ama kumilikiwa. Kuna tofauti ya kuwa possessed na demons ama na mapepo na kuwa oppressed na mapepo ama kuwa kufinyiliwa na mapepo. Walokole waliookoka hawawezi kuwa possessed na mapepo. Kuposesiwa ina maana wakujae, wakae ndani yako, wakutawale, wakumiliki. Kile huwa kinafanyika, wanaweza kushindwa kukupossess. Hata wale watu unaona wengine tunaombea wakimanifest, wengine hata si kuwa wako possessed, wako tu oppressed. Tukiongea habari ya kuwa oppressed na mapepo ni kufungwa mikono, miguu, akili, macho, lakini roho yake iko salama. Amemkiri Kristo Yesu, amejazwa Roho Mtakatifu. Lakini maroho wanaweza wakafinya kazi ya mtu, wakafinya ndoa ya mtu, wakafinya mapato, biashara, wakakalia na mtu akaumia. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo sababu naona Yesu anawaambia mfungueni, wakamfungua macho na kichwa. Kuna watu wamefungwa vichwa na macho, hawezi ona, hawezi fikiria. Haleluya. Alikuwa amefungwa miguu. Miguu maana yake ni kwamba hawezi kupiga hatua. Kama ni kutembea pengine aliruka. Wengine wamefungwa mikono. Lazaro alikuwa amefungwa mikono. Kufungwa mikono maana yake ni nini? Ni kwamba kazi zake zimefungwa. Chochote anafanya ni kwa kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Lakini ameitwa. Nisikize mtu wa Mungu. Wakati mwingine chukua hatua. Mwambie Bwana, fungua mikono yangu, fungua mawazo yangu. Haleluya. Kuna watu unaweza fungwa mawazo ukaduaa, ukabakia mahali pamoja, haufikiri. Ukijaribu kwenda hauwezi. Lakini si kwamba haujaokoka, si kwamba hauna Yesu. Unaomba, lakini vitu vyako viko oppressed by the devil. Watu wengi walio kanisani, they are free from the enemy, lakini maisha yao, mapato, vitu vyao, amani yao imefinyiliwa na adui. Na ndiyo sababu wakati mwingine unasikia, wakati tumepewa neema ya ukombozi, kuna maroho unasikia wakisema, huyu tumezuia ndoa yake, huyu tumezuia kazi, huyu tumekamata afya yake. Afya yake wamekamata wapi? Haleluya. Wameoppress vitu vyake. Wameapa wakasema hata kama ameitwa, lakini tutahakikisha atateseka, tutahakikisha ataumia, aombe, afanye nini, lakini vitu vyake tumevizuia. Hapo ndipo Yesu akafika mahali akawaambia, huwezi kuingia kwa nyumba ya mwenye nguvu na uchukue vitu vyake usipomfunga kwanza. Nisikize mtu wa Mungu, kuna masaa baada ya kukombolewa ufanye overhaul ya maisha yako, ufanye survey, uangalie, ujiulishe, hii maisha naishi ndio Mungu alinipangia? Kama sio, anza kudai kilicho chako. Musa akagundua hili.
Haleluya. Farao amefika mahali anataka kuachilia waende. Kaambia Musa, endeni nyinyi na nini na watoto wenu, ng'ombe zenyu, kondoo zenyu, kuku zenyu, fedha zenyu, na zibaki wapi? Misri. Musa akamwambia, we need total deliverance. Hallelujah. Hebu inua mkono wako, sema, Bwana Yesu, ninahitaji ukombozi kamili. Hallelujah. Musa akaambiwa, enda wewe na watoto, enda. Musa akageuka akamwambia Farao, tutaenda sisi, watoto wetu, mifugo yetu, ng'ombe zetu, hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe, not even a hoof of our cows will be left. Akademand total package. Kuna kile ambacho Mungu amekupangia. You need to demand. Unahitaji kufuatilia ile ambayo ni kipimo ambacho Mungu amefanya nini? Amekupimia, amekupangia. Bwana Yesu apewe sifa. Musa akakataa, akasema hatuendi peke yetu. Farao anamwambia ondokeni. Haleluya. Enda wewe na watoto, lakini ng'ombe zifanye nini? Zibaki. Enda wewe na mke wako, lakini mali zibaki. Enda wewe, lakini kazi, biashara ibaki. Kuna watu katika ufalme waliachiliwa peke yao, lakini vitu vyao vimeshikiliwa. Inua mkono wako wa kulia, sema katika jina la Yesu, chochote changu kilichokamatwa likaambiwa niende peke yangu, linakataa, linaondoka la mali yangu, linaondoka la vitu vyangu, linaondoka la baraka zangu, linaondoka la kazi zangu. Haleluya. Musa akaambiwa ondoka uende. Nisikizeni wapendwa, sijui nitafanyaje uelewe hivi. Shetani hana shida wakati mwingine na wewe kuja kanisani. Haleluya. Hana shida na wewe kusema umeokoka, atakuachia hiyo. Lakini kuachilia vitu vyako. Unajua wakati mwingine ibada yetu inakamilika wakati tunaweza tukatumikia Mungu na maneno ya vinywa, ya maneno ya ibada, ya sifa, na pia tumtumikie na vitu vyetu. Musa akasemaje? Mstari wa 43 anasema hivi, ni wa 43 ama ni wangapi? Wa 26. Akasema ule wa 27, hatujui ni kitu gani Bwana Mungu wetu atafanya nini? Atahitaji. Atahitaji. Wameambiwa waende peke yao. Kasema hatuendi hivyo unataka, sababu hatujui Mungu atataka nini kutoka kwetu. You are created to worship God, to serve God. Usikubaliane na shetani kufinyilia vitu vyako, kufinyilia maisha yako. Uende tu na vitu vyako vimebaki. Kuna watu wangeambiwa enda, wakiwa Musa wangeondoka waende. Lakini akasema hatuendi hivi hivi, utatupatia kila kitu chetu. Ng'ombe zinaenda, mifugo inaenda, mali yetu tunaenda nayo. Si Mungu akujalie neema ya kuondoka na kila kitu chako. Nasema si Mungu akupe neema ya kuondoka na kila kitu chako. Haleluya.
Sio vizuri umeenda na vitu vyako vimefanya nini? Vimesalia. Musa akasema tunaenda na kila kitu chetu. Farao akamwambia hapana, endeni. Anamwambia endeni, lakini msiende mbali. Amemwambia mwanzo, nataka niende, tunaenda sisi na watu wetu na kila kitu. Anarudi anamwambia endeni, lakini msiende mbali. Kuna watu pia wamefanyiwa mambo kama hizo, wameruhusiwa wapige hatua, lakini si hatua kubwa. Yesu akufa msalabani uishi maisha nusu. Haleluya. Yesu akufa msalabani tuishi maisha ya kuonewa na kudhulumiwa. Kinachohitajika tukombolewe. Yesu alilipa msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasemaje? Akawaambia endeni, muache vitu vyenu. Leo hii kuna walokole wengi wamekubali kwenda, vitu vyao vimebaki. Mimi nakuombea Mungu pamoja na wokovu, Mungu akujalie neema ya kwamba hautaenda wewe peke yako, hata vitu vyako vitaambatana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. You need to worship God with what God has given you. Lakini sasa kama imezuiliwa, utamwabudu vipi? Utafanya kwa kung'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Farao alimsihi Musa, ondoka na watoto wako. Musa alijua wale watoto watataka kula, wale watoto watataka elimu, watataka mavazi. Akasema haiwezekani. Naongea na mtu katika nyumba hii, wewe ambaye umeachiliwa lakini vitu vyako vilibaki. Naomba Mungu atupatie neema ya kurudia kila kitu ambacho kilibaki. Nasema naongea na watu katika nyumba, wale ambao wameachiliwa, wameanza safari, lakini kuna vitu vyao vilibaki. Mungu atupatie neema ya kurudia kila kitu chako kilichobaki, ili unapofika kule unaenda kuwe na vitu vyako vimefika, kuwe na maisha yako yamepika. Uinulie Bwana mikono yako. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, wewe ni chanzo cha na kuabudu, na kuabudu,
Na kuabudu, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Haleluya,
Haleluya, haleluya, wewe ni chanzo cha uhai wangu.
haleluya. Musa alikataa kwenda peke yake. Ambia jirani usiende bila kitu. There is a portion of blessings that God intended us to receive. Wakati mwingine kukosa kutambua uhuru na ukombozi ni kukosa kutambua haki yako. There is a package ambayo Mungu amekusudia iwe juu ya maisha yako.
Iwe katika mikono yako. Lakini adui mara nyingi anataka uende uking'ang'ana, uende ukidaiwa nyumba, uende ukilala njaa, uende kula ni shida, kuvaa ni shida, uende lakini watoto kusoma ni shida. Musa akasema, nisikie. Hello, keyboard. Naomba hapo utulivu kidogo. Si Mungu alikataa kwenda. Mungu alituma neno. Akaambia Farao, waachilie watu waende. Na watu wakaachiliwa waende. Lakini wenyewe wakakataa. Wakasema hata kama ni kwenda, hatuendi hivi. Lazima tuende na vitu vyetu. Ni wewe ukatae. Si Mungu atakataa kwa niaba yako. Ukitaka kwenda hivyo, utaenda na mbingu pia utaingia. Lakini unaweza ukafika mbinguni umesota, umeumia, umeteseka hii dunia, ukikosa kujua. Musa alikataa, akasema ndio nimeokolewa, ndio nimesamehewa, ndio ninaenda Kanaani, ndio ninaenda mbinguni, lakini ninaenda vipi? Mambo ni kadhaa. Unaweza enda mbinguni bila viatu na ufike. Ambia jirani ni maamuzi yako. Unaweza enda mbinguni hata kama hujavaa kiatu na utafika. Unaweza enda kwa viatu na ufanye nini? Ufike. Unaweza enda mbinguni mguu na ufike. Unaweza enda na pikipiki na ufanye nini? Unaweza enda kwa gari na mbinguni utafika. Nikisema kwenda na gari ni kwamba maisha ya hapa yako kuna vitu unaweza kuwa navyo na ukafika ukamuona Mungu. Na kuna vitu unaweza kukosa, lakini kulingana na andiko hili linatuonyesha walipoachiliwa walidemand a full package. Walipoachiliwa walidai haki yao, walidai sehemu yao. Usiende tu na vitu vyako vimekamatwa. Hiyo ndio najaribu kusema tu kwa maneno mafupi. Usiende na mapato yako yamekamatwa. Wakati mwingine lazima uwe wazimu wa kiroho. Ambia jirani, lazima uwe kisirani wa kiroho. Hey, ongea na mtu mwambie, wakati mwingine ni mpaka uwe mkorofi wa kiroho. Yaani uwe nuksi katika ulimwengu wa roho. Unageukia mapepo, unageukia maroho ya ukoo, unawaambia ninajua mlihangaisha baba yangu, alitembea miguu mpaka akafa. Mlihangaisha mama yangu, akatembea kwa madeni mpaka akafa akidaiwa. Lakini mimi si rika yenyu, mimi siko peke yangu, mimi si wa kuchezewa, mimi si wa kuteswa. Ninajua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye nje, kuliko aliye kinyume. Hey, na uambie mapepo, kilicho changu ni changu, kile Mungu alinipangia lazima nikipokee. Hey, sijui kama hujui, juzi juzi pale Yohana, Yesu anasema katika 11, 12 Mathayo, Yesu ameongea juzi tu kule Yerusalemu, anawaambia hivi, tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka wa sasa. Hey, tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka wa sasa. Akisema wa sasa, anamaanisha wa sasa. Wa sasa ni leo, wa sasa ni ukiwa katika hiyo hali uko nayo. Yesu anasema hivi, tangia siku za Yohana Mbatizaji mpaka saa hii tuko na wewe.
Mpaka saa hii tuko na wewe. Ufalme unanyakuliwa. Ufalme unanyakuliwa. Ongea na jirani yako, mwambie usikae kingwana kingwana. Wakati mwingine kuwa mtu wa kunyakua. Anasema ufalme unanyakuliwa. Usiwe mungwana sana mpaka unadhulumiwa, unadhulumiwa mpaka dawa ya mswaki kwa nyumba hakuna, sababu umekuwa mungwana na mapepo. Mpaka mswaki tauni unapiga na chumvi na unasema umeokoka. Ambia jirani hiyo ni dhuluma. Mwambie kataa kwa jina la Yesu. Soksi unavaa inararuka chini mbele, kamekatiwa hapa tu kama vile tulikuwa shuleni. Huku chini hakuna kitu. Ni hapo tu unaona kama ni kitu. Ambia jirani dhuluma hii kataa. Akasema tangia siku za Yohana Mbatizaji mambo yalibadilika.
Za Yohana.
Ambia mtu mambo yalibadilika. Mwambie ni lazima upambane. Hey, ni lazima upambane. Unakutana na wao omundu kumundu, ng'ato king'ato, unawaambia mtaachilia vitu vyangu kwa jina la Yesu. Hey, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka. Hey, usikubali kudhulumiwa. Mambo ilibadilika. Ukishaokoka, wa kuomba peke yake ni Mungu. Shetani si wa kuomba. Maombi peleka kwa Mungu. Kwa shetani tunaenda kwa fujo. Tunaenda kwa fujo. Tunachukua kwa fujo. Tunachukua kwa nguvu. Maombi tutapeleka kwa Mungu mbinguni. Na shetani hahitaji maombi. Baba, kwa jina la Yesu, naomba shetani aachilie vitu vyangu. Baba, ongea na shetani, aachilie vitu vyangu. Baba, mwambie aachilie, mimi ni mtoto wangu. Umekosa kuelewa maandiko. Maandiko inasema nimekupa uwezo na mamlaka, chochote utafunga kimefungwa. Hey, sikiza, kuna masaa huwa tunaomba na tunaomba Mungu, lakini tukikutana na huyu kibuogoyo, joka la zamani, kile kinatumika ni mamlaka. Shetani hajui kitu kingine, anajua power. Hey, anajua nguvu. Ndio Yesu akawaambia, tangia hapo Yohana alipoanza kuhubiri, chapter ili change, ukurasa uli change, means ya kufanya biashara rohoni ilibadilika. Anasema kwa nguvu, wenye nguvu watateka, hawatapewa. Hawatafanya nini? Hawatapewa. Watafanya nini? Watateka. When Jesus gave us authority, he gave us everything. Kila kitu kimefichwa katika ile mamlaka, limepewa vyote, lakini lazima uwaendee, uwaendee. Napenda Ayubu anasema walimeza mali watatapika. Chako ni chako, hata kama kiko kwa tumbo ya adui. Simama kwa miguu yako tunapoomba. Ancient of days, oh,
You are God, Elohim, Ancient of Days, there is none like you, Ancient of Days.
amen. Inua mikono yako, najua tuna vikao, lakini pamoja na hiyo ni maombi yangu ukatambue haki yako.
and face the enemy. Mungu amekupatia kila kitu. Wewe umwambie adui, ninaondoka na vitu vyangu. Kuokoka sio umaskini, sio fukara, lakini mpaka upambanie vitu vyako, udai haki yako. Naomba tuungane na wewe katika ombi hili. Uinulie Bwana mikono yako. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako mchana wa leo. Nimelisikia neno lako ya kwamba Musa alipoambiwa aondoke bila chochote alikataa. Na mimi leo chini ya ufunuo huo ninadai kilicho changu. Ninakataa shetani hautanifinyilia, hautanidhulumu. Nitaondoka na kazi zangu, litaondoka na fedha zangu, litaondoka na vitu vyangu. Kuanzia sasa nimekataa kufinyiliwa na kudhulumiwa kwa jina la Yesu. Kila dhuluma kwa ulimwengu wa roho naikataa kwa jina la Yesu. Linaondoka na mali yangu, na vitu vyangu, afya yangu, amani yangu, furaha yangu, baraka zangu, ukamilifu wa maisha yangu. Shetani niachilie kwa jina la Yesu Kristo. Chukua dakika 5. Mwambie adui, kilicho changu ni changu. Ninaondoka na vitu vyangu. Musa akakataa. Kamwambia tutaenda, hata ukwato hautabaki. Ni nini yako walibaki nayo? Ni nini yako ilibakia huko? Wengine ni amani, wengine ni afya. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Father, restore your children. Restore your people. Restore. Sababisha Bwana tukaishi maisha ya ukombozi uliokamilika. Baraka zote, faida zote za wokovu zikawe sehemu ya maisha yetu. Ninadai vitu vyangu, ninadai mali zangu ambazo mapepo mulikalia. Ninajua mulihangaisha walionitangulia. Ninajua mulihangaisha hata nikianza maisha, lakini masaa yamefika. Chochote kina